Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mchezo wa Mapinduzi Cup Young African dhidi ya KVZ, mchezo ambao umeweza kuchezeka hapo katika viwanja vya Amani Zanzibar majira ya saa 2 na robo za usiku. Mchezo ulikuwa ni mgumu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, yani mpaka dakika zile 5 za nyongeza. Mechi ilikuwa ni ngumu kabisa. Tunaona kikosi Gamondi ambacho ameanza nacho katika siku hii ya leo, inawezekana ndo kikosi ambacho kimeweza kumfalisha na kumkosesha pointi 3, maana tunaona timu iliyoanza kwa upande wa Yanga ni ile timu ya under 20 na wachezaji wengi walikuwa wengi hao uwanjani, lakini huku wachezaji wenye viwango vyao walikuwa benchi na wengi wameingia kipindi cha pili hicho, na tunaona kabisa Yanga amepata wakati mgumu sana wa kuweza kutengeneza nafasi. Kila walipoonyesha mashambulizi yao, kila walipopambana kwa namna yote, mambo yamegonga mwamba. Huku tunaona KVZ waliweka ulinzi wa kutosha, lakini pia wamewapelekea moto wa nguvu wananchi Yanga, licha kwamba Yanga ni timu kubwa, lakini leo wamepelekewa moto katika viwanja hivyo vya Amani Zanzibar. Mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli na hakuna aliyefanikiwa kuzitikisa nyavu za mpinzani mwenzie. Wote walikuwa ni wababe, hapakuwa na mbabe zaidi ya mwenzie zaidi, wao wote walikuwa ni wababe kwa sababu hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kuzitikisa nyavu za mwenzie. Tunaona kocha Gamondi ameferi, mbinu zake zote zimegonga mwamba na hatimaye kupelekea kutoka sare ya 1-1 ya kutokufungana na hatimaye wameambulia kugawana pointi 1-1 tu katika mechi hiyo ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli katika pande zote mbili. Hatimaye Yanga wameambulia kupata tu alama 1. Unadhani wananchi wamefeli wapi, au unadhani kosa lipo kwa kocha Gamondi kwa kikosi ambacho alianza nacho? Yanga huwa hawanaga bahati sana ya kupata ubingwa, yani wa kutoa kombe la Mapinduzi Cup. Mara nyingi wamekuwa wakipoteza na wamekuwa wakishinda timu zingine. Unadhani kweli kwa mwendo huu Yanga wataweza kufanikiwa tena kulitoa kombe la Mapinduzi Cup wawazidi Simba, au unadhani kombe hili litabakia huko huko Zanzibar? Maana mpaka sasa hivi Yanga wameshakuwa na wakati mgumu kutokana na mechi waliocheza leo ilivyokuwa ngumu na mbinu zao zote zimegonga mwamba. Mbinu zote za kocha Gamondi katika siku hii ya leo zimegonga mwamba, huku wenzake wapinzani wake Simba Sports Club wao waliibuka kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Singida Big Stars, lakini leo wananchi wamepoteza, wametoka sare ya kutokufungana, wamegawana pointi 1-1. Hatimaye Yanga wamejiweka katika wakati mgumu, licha kwamba nafasi ya kwenda mbele zaidi katika hatua nyingine bado wanayo, lakini wamejiweka katika wakati mgumu. Unadhani kosa liko kwa upande upi? Kosa lipo kwa wachezaji wa Yanga au kosa lipo kwa kocha Gamondi? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia na tutakujibu, tutaipitia na kukujibu. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.